Naam, mama, tuanze na utambulisho wako wa jina na unazungumzaje msaada uliotoa Samia?
Kwa majina naitwa Dr. Saumu Kumbisaga, ni mganga mfawidhi Vijibweni hospitali. Kiukweli kwa msaada tuliopata kwa kituo changu ni msaada mkubwa sana. Wanaweza kaona wametoa kitu kidogo, lakini kwetu sisi ni msaada mkubwa sana, kwa sababu utakuwa umesaidia sana katika kutoa huduma, kwa sababu tuko katika kuboresha huduma za afya Kigamboni kwa ujumla. Kwa maana hiyo, kwa hiki kilichofanyika, kiukweli sina mengi ya kusema, lakini ni msaada kwangu mkubwa mno. Ndio.
Na
Katika hospitali hii changamoto kubwa hasa ni nini na iko upande gani?
Changamoto kubwa hasa kwa sababu kwa sasa ndio hospitali ambayo ina act kama hospitali ya wilaya kwa Kigamboni, japo hospitali ya wilaya inajengwa, lakini hii ndio ina act. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaotoka manispaa ya Kigamboni tunawaona, wengine wanatoka mpaka nje ya Kigamboni. Kwa hiyo changamoto iliyopo kubwa hasa ni majengo, kwa sababu kama mlivyoona walipopita wodi ya wazazi, jengo sawa, tunatoa hiyo huduma, lakini wamama wamelala wawili kwa sababu ya ufinyu wa jengo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo kubwa sana ambayo inatukabili.
Okay, tumesikia Steve Nyerere hapo na Uzalendo Kwanza kwa ujumla wameahidi kujenga jengo moja la mama na mtoto. Wamesema watazungumza na nyie na watajiorganize waje kufanya hilo jambo. Hilo mmelipokeaje kama hospitali?
Yaani niseme tumelipokea, hatuna mikono minne, lakini tungesema kwa mikono minne, ila kwa mikono miwili kabisa. Na yani niseme kwa sisi tunalihitaji kwa uharaka mno. Kwa hiyo kama wamejitokeza kikundi kama hiki ambacho kinapenda kusogeza mbele huduma za afya na kufanya ziwe bora zaidi kwa walichokiamua, yani wameamua kitu ambacho ni cha umuhimu, na sisi niseme nitafikisha taarifa kwa mganga mkuu na mkurugenzi kujulisha hii habari, kwa sababu ni habari njema sana kwetu kwa Vijibweni hospitali. Atakuwa amesaidia sana serikali ya awamu ya 5.
Asante sana.
shukrani.